Kichwa cha ujumbe, as a Christian, know your worth. As a Christian, know your worth. Wewe kama Mkristo unapaswa kujua thamani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama Mkristo unapaswa kuwa unajua thamani yako. Knowing your worth as a Christian means recognizing you are fearfully and wonderfully made in God's image with an inestimable value set by Christ's sacrifice, not by your performance or others' opinion. Your worth is rooted in being a beloved child of God, chosen, forgiven, and designed for a purpose. Amen. Kwa hivyo kujua thamani yako kama Mkristo inamaanisha kutambua kwamba wewe uliumbwa. Bwana asifiwe. Uliumbwa vizuri na wewe ni wa thamani katika macho ya Mungu. Pia uko na thamani ambayo haitakiminiki. Sijui kama tunaelewana hiyo lugha, eh? Huwezi kutathmini ile worth yako kwamba wewe ni bilioni 100 ama ni milioni 20 ama ni 10,000. Huwezi, na hakuna mtu ambaye anaweza kutathmini thamani yako kwamba wewe thamani yako ni gani, maana kama ulinunuliwa kwa damu ya Yesu, kwa gharama ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani, hiyo damu ya Yesu ni ya thamani, maana haipatikani tena, ilimwagika mara moja kwa ajili yako. Amen. Na hiyo si kupitia kwa matendo yako ama maneno ya watu vile wanakuestimate ulivyo ama vile wanatoa mawazo yao kulingana na wewe, eh? Kwa maana thamani yako imeweka mizizi yake katika upendo wa Mungu, na wewe ni mtoto wa Mungu, umechaguliwa, ukasamehewa, ukatengenezwa kwa madhumuni ya Mungu. Bwana asifiwe. Umetengenezwa kwa madhumuni ya nani? Sio madhumuni ya watu. Hata kama sura yako inakaa kama kiatu, sio kama tunaelewana. Hata kama pua inakaa kama ngumi, hata kama ukicheka ni kama unalia, Mungu anapendezwa na vile ulivyo. Mungu haangalii vile watu wanaongea kukuhusu ama vile watu wanajisikia kukutathmini wewe ni mtu wa namna gani. Mungu haangalii hiyo, anaangalia ubora wako kupitia kwa msamaha, baada ya kukuchagua na akakutenga akakufanya wewe kuwa mtoto wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hapa niko na biblical foundations of your worth. Biblical foundations of your worth. Point number one. Inherent value. Inherent value. Wewe uko na value ama dhamani ambayo mtu yoyote hawezi kutathmini akasema kwamba huyu ni bilioni 100, huyu ni bilioni 200, huyu ni trilioni 300, huyu ni 10,000, huyu ni 20,000. Kuna wakati kulikuwa na njaa sana, kukawa na kiangazi mpaka nikasikia kwamba kuna familia zimetoka maeneo fulani ambayo sitataja na wakaja hapa Kurunzi. So ulikuwa ukienda hapo kama ni mwanaume na una mke, ukitoa shilingi 500 unapata mke.
Unapata nini? Unachagua ile design unataka. Sasa wamekuja, kuna njaa sasa, hakuna pesa. Sasa wewe unanunua tu mke pale, ukitoa 500 unapata mwanamke, hiyo ndio mahari na ushanunua. Sitasema Bwana asifiwe kwa ajili ya hiyo, maana hapo ndio tunaharibu. Unasema kitu mbaya, unasema Bwana asifiwe. Unasema kitu mbaya, unasema Bwana asifiwe. Hapo semi Bwana asifiwe, kwa sababu ni makosa. Wale watu walihitaji msaada, lakini hao ni mawazo, hayo ni mawazo ya binadamu. Lakini tukija katika kununuliwa na Kristo, tuko na thamani ambayo ni value ambao mwanadamu hawezi kuipatia thamana. Sijui kama tunaelewana, sijui kama tunaelewana. Wewe kama ulichaguliwa na Mungu na ukasamehewa ukafanyika mtoto wake, thamani yako ni ya maana zaidi kushinda pesa hapa duniani ama chochote ambacho unakitaja hapa duniani. Bwana asifiwe. Ninajua kwa mfano wanawake, ukitaka kuoa kuna kwenye utaenda uambiwe milioni 1, wengine utaambiwa 800,000, wengine utaambiwa 100,000, wengine utaambiwa 80,000, si ndio? Ni mahari ama si mahari hiyo? Bwana asifiwe. Wale mko hapa mliolewa, sijui mlilipiwa mahari ya pesa ngapi? Wengine walilipiwa shilingi 1,000, wengine 800, wengine chupa ya soda, wengine ya mnazi, kajama. Ni hivyo ama sio hivyo? Ni hivyo. Na unajua mimi napenda watu tunaongea tunakubaliana kwamba ni hivyo, kwa sababu mambo ndio vile yalivyo, na haimaanishi kwa sababu wanawake akiolewa mwanamke, msichana akiolewa anaenda kulipiwa mahari, wanatoa ng'ombe. Sasa inakuwa mwanamke anageuzanishwa na nini? Situongee, anabadilishana na nini? Na ng'ombe na mbuzi. Kwani wanawake ni mbuzi? Wanawake ni ng'ombe ha? Mara asali kwetu wanaweka mpaka miwa, wanaweka mpaka asali. Mi sijaijua maana ya hizi vitu zote. Bwana asifiwe. Thamani ya mwanamke hailinganishwi na thamani ile ambayo ni ya Mungu kwako, yaani wewe kwa Mungu, ile thamani uliyo nayo hailinganishwi na thamani ya mahari. Hapo kalipiwa milioni 100 kama mwanamke, bado hailinganishwi, maana wewe ni wa thamani kwa Mungu. Amen. Inherent value. Amen. God created you. Mungu alikuumba. Mungu alikuumba. Mungu alikuumba. Mungu alikuumba wewe. Bwana asifiwe. And he has a purposeful plan for your life. You are not defined by your mistakes, by his unchanging love. Let us read the book of Genesis chapter 1 verse 27. Genesis chapter 1 verse 27 inasemaje? Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake Mungu, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Amen. Kwa mfano wake aliumba mwanaume na mwanamke. Kwa hivyo ile thamani ambayo binadamu aliyo nayo kwa Mungu, yule mwanadamu ambaye ameokoka, yule mwanadamu ambaye anaamini kwamba alisamehewa dhambi, yule mwanadamu ambaye anaamini kwamba alisamehewa, aliwekwa huru, alifunguliwa, si yule mwenye anaamini bado amefungwa. Yule mwenye anaamini, unajua imani ni kuwa na uhakika. Bwana asifiwe.
Amen.
Imani ni nini?
Kuwa na uhakika.
Naongea na mtu mmoja. Imani ni kuwa na nini?
Uhakika.
Uhakika kwamba wewe ulisamehewa.
Si kwamba wewe ni mfungwa kila saa, unakaa tu akili inakwambia tu mimi nimefungwa, nitaenda nifunguliwe. Hapana. Yule ambaye anaamini ya kwamba damu ya Yesu ilipomwagika pale msalabani ilileta msamaha, ilipomwagika tu iliosha dhambi zangu, ilifunika dhambi zangu, madhaifu yangu ilifunika. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So we were created in the image of We were created in the image of who?
God. God.
God. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kitabu cha Isaya chapter 54 verse 10 inasemaje? Isaya ama ni Isaya? Isaya 54 verse 10 inasemaje? Isaya 54:10. Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama hukusoma, hata kama hukwenda shule, hata kama huna pesa, hata kama umefutwa kazi, hata kama umedharauliwa, hata kama umeingia aibu ya namna gani, Mungu anasema yeye ndiye akurehemuye. Kwa hiyo amani yake haitaondoka kwako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Amani yake haitaondoka kwako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa. Maana milima itaondoka na vilima vitakuja, vilima na yale matinga, si ndio? Viondolewe vyote, si ndivyo? Vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Yaani ile amani ambayo Mungu amekupa ni amani ya kweli. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni amani ya nini?
Kweli.
Ni amani ya nini?
Kwa kweli.
Lakini mtu anaweza kuuliza ama akajiuliza, kweli mimi vile ile dhiki napitia, kuna amani Mungu amenipa? Eh, amekupa. Kwani Yesu anaongea nini katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 14 fungu la 27? Hebu mtu asome hapo. John chapter 14 verse 27 nasemaje? Nataka nisomewe na mtu huko nyuma. John chapter 14 verse 27 nasemaje?
Yohana 14 mstari wa 27.
Aha.
Amani na waachieni.
Nani aliongea hivyo? Ni Yesu. Alisema amani na waachieni. Eh?
Amani yangu nawapa.
Amani yangu nawapa.
Niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo.
Niwapavyo mimi sivyo kama vile ulimwengu utoavyo. Eh?
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Msifadhaike mioyoni, wala msiwe na nini?
Uoga.
Na uoga. Huyo ni Yesu aliongea namna hiyo, na aliongea hivyo kwa sababu ya amani ambayo yeye anakupatia. Na amani hii hutaipata hivi hivi, lazima kwanza ujue kusamehe. Kwanza jua kusamehe, maana ukiwa mtu ambaye hauwezi kusamehe, maana utaudhiwa. Katika verse 33 anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini akasema jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Kristo alishinda ulimwengu kwa kusamehe. Kristo alishinda ulimwengu kwa kupokea amani ya Mungu kupitia kwa kusamehe, kwa kuachilia, kwa kukaa huru. Bwana asifiwe. Lakini haimaanishi kwamba, nataka hapo niwe clear, haimaanishi kwa sababu unasamehe mtu kaa na yeye kwa sababu sasa umemsamehe. Haimaanishi hivyo. Anaweza kukuwekea sumu.
Sijui kama naongea na mtu. Sijui kama naongea na mtu. Bwana asifiwe. Ninaongea na watu hapa ama naongea peke yangu? Bwana asifiwe. Haimaanishi ukisamehe mtu basi kaa na yeye kwa sababu sasa umesamehe. Hapana, mnaweza sameheana, lakini kila mtu akae kivyake. Why? Unaweza kuwekewa sumu sasa hivi. Unaweza ambiwa unaona Mungu sasa hivi na huwezi ona Mungu kwa kuuawa. Hiyo ni kifo tu, unakufa. Unaweza nyongwa usiku. Unaweza wekewa pilo kwa macho. Karusha mateke mpaka kamaliza kurusha nini? Ha? Na sasa hiyo umewekelewa pilo kwa mdomo. Unaweza kama ukapiga ndoza mame. Unaweza? Unaweza? Huwezi. Hata maji inaweza kuwa sumu kwa kunywa. So haimaanishi ukisamehe mtu kaa na yeye kwa sababu umsamehe. Kuwe na social distance. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukisamehe, samehe ile ya ukweli, kuwa na amani ya Mungu ndani yako kwamba umesamehe. Maana kama hutasamehe utabeba mzigo ya watu ndani ya roho yako, utabeba maradhi. Kuna ulcers, kuna pressure, kuna sukari inatoka kwa kabati inaingia wapi? Kwa mwili. Ushaona hiyo design? Sukari inatoka wapi? Inaingia kwa mwili. Sasa usikunywe sukari ingine maana una sukari. Sasa hiyo ni mizigo ambayo umebeba. Yesu anasema leteni yote kwangu. Bwana asifiwe. Leteni yote kwangu. Na akasema mjitwike nira yangu, maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Sasa kuna nira zingine unaweza jibebesha zikawa zinakukwaruza, lakini nira ya Yesu ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Jina la Bwana lipewe sifa. So wema wa Mungu hautaondoka kwako, maana yeye ndiye Mungu ambaye anakurehemu. Samehe watu, maana watu wana mapungufu yao, watu wana shida zao, watu wana maudhia yao. Kama mimi leo asubuhi nimeangalia mambo ingine, nikasikia roho yangu imeumia, imekwazika hapa kabisa, nikasikia roho imeumia, lakini Roho wa Mungu akanikumbusha akasema, nilikwambia jifunze kusamehe na uachilie ili uwe na amani, maana kama hutasamehe utakuwa na mzigo ambao utakuumiza, na wewe peke yako ndio utaumia. Watu wanakula sima wakime, na wewe unapata nini? Ah, ngoja nikwambie, watu wanakula sima wakimeza, wakilala, wakienda chooni, wakiteuka. Tunaelewana? Wanakula sima, wanateuka, wakilala, wakienda chooni, kwa sawa. Wewe unakula chakula kidogo na meza na baadaye. Ni hivyo ama sivyo? Jifunze kusamehe, waachilia. Mungu akanambia waachilia, vita ni vyangu.
Amen.
Mungu anasema yeye ndiye anajua kupigana, vita ni vyake na hata lala usingizi. Mwanadamu anaweza kulala, mwanadamu anaweza kufa, mwanadamu anaweza umia, lakini Mungu haumii. Mungu hazeeki na Mungu hadhulumiki.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaweza dhulumu Mungu wewe? Sasa wewe mwenyewe ni mali ya Mungu. Ni kama utoe shilingi 10 hapa uweke hapa. Sasa umefanya nini? Ati hii mfuko imeibia hii mfuko. Unaweza hiyo? Nauliza, nguo ni yako. Unaweza kutoa pesa hapa shilingi 10 ukaweka hapa ama 1,000. Ukatoa 1,000 hapa ukaweka hapa. Unaweza ati useme hii mfuko imeibia hii? Unaweza? Si yote ni yako. Unaweza ibia Mungu? Huwezi ibia Mungu. Unaweza ibia mwanadamu mwenzako? Huwezi ibia mwanadamu mwenzako. Utajiibia wewe, maana wewe utapoteza wakati ukiudhi mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Point number 2. Bought with a price. Bought with a price. Tulinunuliwa kwa gharama ya bei ya juu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unafikiri ile damu ya Yesu ilimwagika, utawahi iona tena leo? Nauliza, utawahi iona? Hata ulizaliwa huku iona, unasikianga tu damu. Bwana asifiwe.
Kuna wimbo unaimbwa, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Sasa Msomali mmoja akaniuliza, sasa wewe mtu wa Mungu, niomba nikuulize, hii damu mnakunywa tu, damu ya Yesu mnakunywa da, hii damu haiishi. Ninakamwambia damu ni nyingi. Bwana asifiwe.
Amina.
Hii damu tunakunywa tu ni ya Yesu, tunakunywa tu, inatiririka kila siku. Bwana asifiwe. Hata sasa inafanya nini? Lakini inatiririka kwa imani.
Yes.
Ukiamini kwamba inatiririka, ikikufunika, unaamini namna hiyo, ndio ishakufunika.
Amen.
Lakini usipoamini kwamba inakufunika, utakuwa unalala taa inawaka, wewe unaogopa pengine shetani ataku. Niulize, shetani anaweza kuonekana na taa kweli? Kuwasha taa kunafukuza shetani, eh? Utalala hapo usiku ni kama kapaka kamenini kanauma ni kapaka kengine. Usisikie kapaka kanapiga nduru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ushasikia kapaka kanapigwa ni kapaka mwenzake. Bwana asifiwe. Mapaka wana shida. Kwa hiyo tulinunuliwa kwa damu ya thamani, na tunatakiwa kuamini namna hiyo. Ni imani kae ndani yako, uamini ya kwamba wewe ulinunuliwa kwa thamani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba hii simu. Nani ataletea hii simu? Iko hapo kwa meza. Leta hiyo simu. Bwana asifiwe.
Amen.
Leta hiyo simu nyingine iko hapo. Hiyo. Leta. Nikuwe nazo leo. Hizi simu ni pesa ngapi mnauzia? Bwana asifiwe. Naweza niuzie hizi simu? Nauliza. Bwana asifiwe. Naomba kuuliza thamani ya hii simu na thamani ya hii simu, ni simu gani iko na thamani kushinda nyingine? Nauliza, katika hizi simu mbili ni gani iko na thamani zaidi? Eh? Hii hapa. Hii hapa. Ni gani iko na thamani? Hii hapa, si ndio? Hii ndio ya thamani, sio? Sasa nikuulize wewe na hii simu, nani ako na thamani zaidi? Eh? Pigia Yesu makofi. Hii simu iko na thamani yake, lakini si sawa na thamani ya hii simu, na hii simu ni sawa na thamani ya hii simu, eh? Ni sawa? So kila mtu ana thamani yake, lakini thamani ya mtu ambaye ameokoka huwezi kuitathmini ukalinganisha na vitu vya dunia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Rudisha hizi simu. Thank you very much. Hizi simu huwezi kulinganisha thamani, na kama vile huwezi kulinganisha simu na ingine, kila moja na thamani yake. Wanadamu kweli wapo, tunaelewana? Wanadamu kweli, tuende pamoja. Wanadamu kweli wapo, lakini thamani ya mwanadamu ambaye ameokoka na thamani ya mwanadamu ambaye hajaokoka, thamani ni tofauti tofauti.
Wapo.
Bwana asifiwe. Mwanadamu ambaye ameokoka akikosewa anapiga goti akamwambia Mungu. Mwanadamu ambaye hajaokoka akikosewa anarusha ngumi, anarusha maneno. Je, atakayekuwa na amani hapo ni yupi?
Oh, kwa hivyo nilikuwa naongea peke yangu. Si unaona sasa? Nauliza, mwanadamu ambaye ameokoka na mwanadamu ambaye hajaokoka, aliyeokoka na ambaye hajaokoka, thamani yao ni tofauti. Aliye kwamba hajaokoka akikosewa atapigana, atarusha ngumi, atarusha maneno, ataenda polisi, ataliwa pesa na polisi. Lakini aliyeokoka ukimkosea, anamgeukia Bwana, anashtaki kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kwani kugeukia Mungu dakika ngapi? Hata dakika 20 ni nyingi, nyingi, hata moja ni nyingi. Lakini alienda polisi, ametumia dakika 10 mpaka afike polisi, ametumia dakika 20 kurudi hapo polisi amekaa, mara amengoja polisi huyo anampigia simu, anamwambia nitumie shilingi 200 nikuje kwenye niko ni mbali, aweke gari mafuta, wakashike maabusu. Lakini yule aliyeokoka thamani yake ni kubwa, amempigia Bwana magoti, akashtaki kwa Mungu. Nani ako na amani hapo? Nauliza, nani ako na thamani hapo? Yule ambaye ameokoka. Ndio maana Yesu akasema, upigwapo shavu hili geuza na hili, na uwe na amani ile nimekupa mimi. Maana amani ambayo Yesu anatoa sio kama ile wanadamu wanavyotoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo umenunuliwa kwa thamani. Your worth is established by the sacrifice of Jesus Christ, making priceless in God's eyes.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe thamani yako imetathminiwa kupitia kwa damu ya Yesu na sio kitu kingine. Maana maandiko yanasema kwamba Yesu alifanyika dhabihu ya kuondoa dhambi zote. Hata hizi dini unaziona dini hapa duniani, hizi dini zote zililetwa na watu na walikufa na wakazikwa na makaburi yao yakamea manyasi na ng'ombe wakakula manyasi, sisi tukakamua maziwa, tukakunywa nini? Chai. Lakini kaburi la Yesu liko wazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Alifufuka na akapaa kwenda mbinguni.
Yes.
Kwa hivyo thamani yako imefananishwa na uhai wa Yesu.
Yes.
Kwa hivyo uhai ule wa Yesu ukiwa ndani yako, kuna amani ambayo haijawahi onekana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe huna thamani nyingine kwa Mungu isipokuwa ni kupitia tu kwa damu ya Yesu.
Yes.
Point number 3. Adopted child as a believer. Adopted child. Bwana asifiwe. Unajua katika bustani ya Edeni Mungu alikuwa anajua sisi ni watoto wake sote, lakini Adam na Eva walipokula lile, mbona uongee kwa sauti? Walipokula lile Wakauza thamani yetu sisi wanadamu kwa shetani.
Tunda.
Si kama tunaelewana? Wakauza thamani yetu kwa shetani, na walipouza thamani yetu kwa shetani, Mungu akamtuma baada ya wakati ulipotimia, Mungu akamtuma Yesu aje afe afanyike kafara moja ya kufuta dhambi zote. Bwana asifiwe. Kabla Yesu kufa, watu walitegemea kuchinja ng'ombe katika yale makosa unayoyafanya. Kwa mfano, ukiua ng'ombe ya jirani yako ama ukichimba shimo alafu ng'ombe wa jirani wako akaingia, kuna kafara ilikuwa utoe na malipo ulipe, ama ulime shamba lako mpaka uvuke kwa shamba la jirani yako umuibie.
Kuna kitu ilikuwa kifanyika. Ile ilikuwa ni kafara unatoa kwa ajili ya msamaha wa ile makosa uliyofanya, lakini Yesu akafanyika kafara moja ya kuachilia msamaha kwa watu wote. Amen. Na Yesu alipomwaga ile damu alisamehe watu wote.
Amen.
Haijalishi wewe ni Mkristo, wewe ni wa dini gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapaswa kujua thamani yako wewe Mkristo, ujue thamani yako kabisa kwamba wewe ni mtu wa maana.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kuna mikutano mingine hufai kujiingiza ingiza huko, kwa sababu unajua thamani yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba kuwauliza saa hii president wetu anaitwa nani? Si ni Ruto? Si ni Ruto? Anaweza kuja kwa mkutano wa mtaani hapa, ati mzee wa mtaa anaitana meeting hapa, akaja hapa, anaweza eh? Hawezi. Hata kule kwao ule chifu wake ameitana mkutano, anaweza kwenda kwa mkutano? Hawezi, kwa sababu anajua thamani yake. Huo ni mfano tu nawapatia, simaanishi mkiitwa na wazee wa mtaa msiende, lakini haimaanisha kwamba usiende, lakini thamani yako, kuna sehemu usionekane, kuna mambo usiyafanye, kuna mambo usiyatende, kuna mambo usiyatamke kwa kinywa chako.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe. Because you are a wonderfully and fearfully made. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo, as a believer, you are a child of God, adopted into his family. Kwa hivyo wewe kama muumini, wewe ni katika jamii ya Mungu na umenunuliwa ukaingizwa katika familia ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mfano saa hii wewe uchukuliwe hapa uambiwe kuanzia leo utakuwa familia ya Ruto ama ya Kenyatta. Kuanzia leo wewe legally ni hiyo family, na majina igeuzwe kwa kitambulisho na uitanishwe na hiyo family. Naomba kuuliza, utakuwa unavaa viatu zile unavaa saa hii? Utakuwa unavaa zile nguo unavaa saa hii? Utakuwa unakalia ile kiti ambayo saa hii unakalia? Utakuwa unalala penye unalalanga siku hizo zingine? Hautalala. Vyakula vile utakula, utakuwa unakula penye ulikuwa unakula? Hapana. Kwa nini? Umekuwa adopted katika familia ya kitajiri. Kama familia ya kitajiri inaweza kukaa na wewe namna hiyo, basi wewe umehamishwa ukapelekwa kwa Mungu, na wewe ni wa jamii ya Mungu, ulinunuliwa pale ukawa mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Waefeso mlango wa kwanza fungu la 5. Ephesians chapter 1 and verse 5 inasemaje? Waefeso mlango wa kwanza fungu ni la ngapi? La 5. Inasema, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na uradhi wa mapenzi yake.
Amen.
Alitangulia kutuchagua
Kuchagua.
Ili tufanywe wanawe sawasawa na uradhi wa Mungu. Bwana asifiwe. Verse 4 inasemaje? Kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Kwa hivyo sisi hatuna hatia, tulisamehewa dhambi.
Amen.
Bwana asifiwe. Tulisamehewa dhambi, dhambi na makosa tulisamehewa zote na tumewekwa huru.
Dhambi.
Sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni watakatifu. Bwana asifiwe.
Amina.
Wapaswa kujijua wewe ni mtu aina gani. Hata ukitembea hivi, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Simuniangalie hata kama mlikuwa mtaki kuniangalia. Yaani ukitembea hivi barabarani hivi, unatembea ukijua kwamba thamani yako Wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unatembea ukijua kwamba wewe ni wa familia ya Mungu. Na kama wewe ni wa familia ya Mungu, unazingirwa ni malaika wangapi? Wako na hesabu? Hawana hesabu. Jeshi lote la mbinguni liko hapo, limekuzingira. Watu hawakuoni wakakuelewa, lakini wewe una imani ya kwamba unazingirwa na malaika, ulinzi watoka kwa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ukilindwa na Masai, kifo kikikuja kinakuja hapo direct. Kifo na Masai yako wapi? Kwa gate. Na askari wa polisi wako na mabunduki wapi? Ndani. Na majeshi ya Kenya yamezunguka huko nje, Kenya Defence Force wanalinda mpaka usiingiliwe, lakini kifo kikija kinaingia hapo ndani, unakufa. Bwana asifiwe. Kenyatta alipokufa 1978 kulikuwaje Kenya? Wale walikuwa watu wazima wanajua. Na alikufa, lakini alikuwa amezingirwa na majeshi. Lakini wewe kama Mkristo unajua hata ukafa leo unakufa mwili, lakini roho haifi, bado unaishi.
Amen.
Unaishi maana uko na Mungu, umeachana tu na mwili, lakini unaishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa na hizo points tatu peke yake, lakini nataka kukupatia conclusion ambayo itakusaidia how to live in your worth, how to live in your worth, because you should know your worth. Sasa umejua, ushajua thamani yako. How to live in your worth, kuishi kulingana na thamani yako. Sikae kana kwamba wewe ni mtu wa dunia. Vile walevi wanaongea ndio vile na wewe unaongea, vile wanatukanana ndio vile na wewe unatukanana, vile wanadhulumu ndio vile na wewe unadhulumu, vile wanajibu ndio vile na wewe unajibu, vile wanaiba na wewe ndio vile unaiba. No, kaa katika thamani yako, ishi katika thamani yako. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie ishi katika thamani yako, ishi kulingana na thamani yako. Bwana asifiwe. How to live in your worth. Stop comparing your identity. Stop comparing. So your identity is secure in Jesus. Kwa hiyo wache kujilinganisha na watu wa dunia, eti kwa sababu mke wa fulani alinunuliwa gari na wewe unauliza mume wako, na wewe unaweza nunulia gari kama vile fulani amenunulia mke wake gari. Sijui kama mnaelewana hiyo. Sijui kama mnanielewa ama mnanisikiza tu. Ati sasa nabii vile watoto wa fulani wanasomeshwa shule wanalipiwa 200,000 kwa tano. Mimi unaweza nipeleka kweli shule hata 100,000? Unauliza babako mwenyewe. Kwani hata ukienda HGM usomi? Unasoma. Ukienda Majibuni primary hapa unasoma. Ukienda sijui ni shule gani ingine inaitwa Kingfisher, ni Kingfisher ama inaitwaje hii? Inaitwaje shule pale mbele? Hii tuko pamoja. Kwani usomi? Unasoma. Kuna shule ingine pale watoto wanalipa 150,000 kwa tano. Premier hata pia wanasoma na pesa mingi, hata sijui ni ngapi. Kuna shule zingine za wazungu ziko hapo mbele, unalipa 100,000 na Waswahili wanasema 100,000 na upuzi. Ama msemi hivyo? Bwana asifiwe. Mtoto anasoma shule 100,000 na unasema upuzi, si ni Kiswahili hicho? Kwani mtoto wako akienda kusoma shule ambayo unalipa shilingi 200 kwa tamu ni dhambi? Kwani si masomo yale yale ndio yanasoma?
Najua nyinyi mkienda kusoma shida yenu moja, mnafundishwa huko shuleni kwamba ati umbu ako na miguu mingapi? Ati umbu ana miguu mingapi? Minne. Sikia, mwingine anasema sita, mwingine nne, mwingine anasema miguu mingapi? 12, mwingine anasema ngapi? 16. Sasa hiyo itakusaidia wewe kufaulu katika maisha? Kujua umbu ana miguu mingapi inakusaidia wewe kuishi katika maisha, eh? Hapana. Bwana asifiwe. Wewe enda shule, soma hiyo masomo. Kusoma si dhambi, kusoma ni vizuri. Kusoma ni kufuta uchi. Hata ukawa watu wakibishana, najua wanabishana, lakini wajua kwamba umbu ana miguu minane. Hiyo ni vile ulisoma, unajua iko hivyo, ni sawa. Mbishane, unanyamaza, unaachana na wao, lakini una focus na maisha yale ambayo Mungu amekuweka, ukifuatilia kwenda juu. Amen. Amen. Kwa hivyo uache kujicompare na watu wengine. Your identity is secured in Jesus. Kwa hivyo wewe thamani yako inalindwa na Yesu. Thamani yako hailindwi ni mganga. Naenda kuweka ilizi wapi? Hapo. Mwingine anaweka ilizi wapi? Mwingine anaweka ilizi wapi? Mwingine anaweka ilizi wapi? Mwingine anaweka ilizi wapi? Na mwingine anavaa kitangona. Wewe jua kwamba thamani yako inalindwa na Yesu. Hata ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hautaogopa mabaya, kwa maana gongo lake na fimbo yake vinafanya nini? Vinakufariji. Bwana asifiwe. Hauna haja ya kwenda kuchukua vitu kwa waganga uje uzike kwa nyumba ati unalinda nyumba yako. Wende uzike kwa biashara ati unaongeza wateja. No, hiyo haikusaidii. Bwana asifiwe. Wewe unatakiwa kujua kwamba thamani yako inalindwa na Yesu, not in worldly achievement, possessions or approval. Unajua vile watu wanaweza kuapprove venye ulivyo, wakaona vile wana approve ndio vile Mungu ana approve. No, vile mwanadamu anaangalia sivyo Mungu aangaliavyo. Maandiko anasema heri wenye moyo safi, maana hao watafanya nini? Watamuona Mungu. Bwana asifiwe. Hata kaa vile Mungu anataka, hata watu wakikuita chizi, nyamaza, usijibu, piga tu magoti, mwambie Mungu ameniita chizi, lakini wewe unajua mimi sio. Full stop. Usianze kuwapangia Mungu bila kadili na wao, ati Mungu nataka udili na wao, utakuwa mchawi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ya pili, recondition your mind. Ya pili ni kufanya nini? Recondition. Bwana asifiwe. Ya pili ni ufanye nini? Recondition your mind. Vile umeseti akili yako ya kwamba ati usiku ukisikia unajua he, wachawi wameanza. Tengeneza akili yako ielewe ya kwamba hiyo siyo shetani, ni paka wa kawaida. Bwana asifiwe. Recondition your mind. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Kamau, alitoka Ukikuyuni akaambiwa, ukienda kule Coast Malindi, ukiona jiwe usigo, kwa sababu unaweza kuwa unagonga shetani. Ukiona kile cha nazi kimevunjwa katikati ikawekwa barabarani, usigo, maana usiku kitakuongelea. So aliposhuka pale Baska Akawa anatembea akiangalia asigonge chochote, ako makini sana. Unajua utakatifu nao anaangalia, lakini amini ya kwamba Kristo ndiye kinga yake. Amen. Akafika pale ile nyumba alienda kuingia jioni saa 12, na alipoingia akaoga, akakula sapa, akalala. Usiku kwa dirisha akasikia paka amekuja pale, meow! Akasema, "Ah, wananiita Kamau hawa, wameanza wananiita Kamau." Asubuhi kukikucha, alikuwa ameoga, akavaa, akapiga mswaki, akavaa tena, anarudi basta, arudi bara. Kwa nini? Akili yake anamwambia kuna wachawi. Bwana asifiwe. Recondition your mind. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, recondition your mind. Recondition your mind. Bwana asifiwe. Badilisha akili yako, badilisha vile unavyowaza, badilisha vile unaelewa mambo. Bwana asifiwe. Ukitembea hata kama mahali kuna wachawi, unatembea ukijua ya kwamba I am more than, wewe ni zaidi ya mshindi. Hata kama wachawi wanashinda na waganga wanashinda, wewe ni zaidi ya hao washindi. Kwa hivyo wewe ni zaidi ya mshindi anayeshinda mahali popote. Kwa hivyo ukanyaga, unakanyaga uchawi ukipita juu yake, maana Yesu pia alitembea juu ya maji, unatembea pia juu ya huo uchawi. Halafu baadaye wanakuuliza, na wewe mganga wako ni nani? Unawaambia niko na mganga tu mmoja, huyo ni wa nguvu. Bwana asifiwe. So recondition your internalize scriptures like Psalms 139, recognizing you are a fearfully and wonderfully made. Bwana asifiwe. Psalms 139 inasemaje? Nilisoma jana mpaka verse 23, sijui ndio mwisho. Jina la Bwana lipewe sifa. Yeah? 139. Sasa anza hapo mwanzo uone tu, yaani saa ingine kariri tu maandiko. Saa ingine kama Psalms 23 unasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana asifiwe. Yaani hizo vitu ziweke tu kwa akili, saa ingine unakariri mwenyewe, unasoma. Hebu soma hiyo 139 verse 1 inasemaje?
Ee Bwana, umenichunguza na kunijua.
Ehe. Endelea.
Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu.
Ehe.
Umelifahamu wazo langu la mbali.
Ehe. Ehe.
Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu.
Ehe.
Umeelewa na njia zangu zote.
Ehe.
Maana hamna neno ulimini mwangu usilolijua kabisa.
Usilolijua. Ehe. Endelea.
Umenizingira nyuma na mbele.
Umenizingira nyuma.
Na mbele.
Sasa ukizingirwa nyuma na mbele, mchawi ataingilia wapi? Ukaniwekea mkono wa
Ukaniwekea mkono wako.
Endelea. Ehe.
Maarifa haya
Ni ya ajabu. Ehe.
yanishinda mimi.
Ehe.
Hayadiriki,
Hayadirikiki.
siwezi kuyafikia.
Siwezi kuyafikia. Ehe.
Niende wapi nijiepushe na roho yako?
Ehe.
Niende wapi niukimbie uso Kama ningepanda mbinguni, wewe upo.
Uso wako. Ehe. Ningepanda. Ehe.
Ningefanya kuzimu kitanda changu.
Wewe upo.
Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari.
Ehe.
Huko nako mkono wako na mkono wako wa kuume utanishika.
Upo. Ehe. Ehe.
Kama nikisema, hakika giza litanifunika, na nuru inizungukayo ingekuwa usiku.
Ehe. Ehe. Ehe.
Giza nalo halikufichi kitu.
Giza nalo halikufichi kitu. Yaani unajua haya mambo ya kwamba yeye Mungu anakuona tu popote unapo. Endelea mbele.
Bali usiku wangaza kama mchana.
Ehe.
Giza na mwanga kwako ni sawasawa.
Ehe.
Maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu.
Mtima wangu. Ehe.
Ukaniumba tumboni mwa mama yangu.
Ehe.
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa
Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa. Ehe.
kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Hiyo ni verse 14, si ndio? I am fearfully and wonderfully made. Pigia Yesu makofi. Bwana asifiwe.
Amen.
Saa ingine Kariri haya maandiko na uyaamini. Hata saa ingine ukipita katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope mabaya, maana gongo la Bwana na fimbo yake zitafanya nini? Zitakufariji. Na unajua zikishakufariji zitakufariji kwa njia gani? Bwana ataandaa meza mbele yako machoni pa nani?
Watesi.
Machoni pa nani? Machoni pa nani?
Watesi wako.
Alafu atafanya nini? Atakupaka mafuta kichwani. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu angalia kichwa yangu vile inang'ara. Hii ni mafuta Mungu amenipaka. Bwana asifiwe. Ni mafuta yanafanya nini?
Amen.
Mungu amepaka. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Unasikia kikombe kinafurika. Kufurika ni kwa nini? Inajaa mpaka inamwagika.
Kumwagika.
Alafu baadaye unasema kweli, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Amen.
Amen.
Saa ingine msibabaishwe na hii dunia, hata tufani ijapovuma sana, ona pa kujificha ni wapi? Ni mikononi mwa Yesu.
Yes.
Usijifiche mahali pengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Usijifiche mahali pengine.
Pengine.
Romans chapter 12 verse 1 and 2 inasemaje? Romans chapter 12 verse 1 and 2. Paulo anaongea na kanisa la Warumi, anawaambia ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Akawaambia kwamba hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Akarudi akawaambia kwamba msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, ili mpate kujua mapenzi ya Mungu na ya uhakika na ya kufanya nini?
Yes.
Ya kumpendeza. Ili upate kujua mapenzi ya Mungu, geuza akili yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. So recondition your mind. Ingine, accept God's love. Kubali upendo wa Mungu. Kubali kwamba upendo wa Mungu ni wa ukweli. Accept God's love. You are enough in Christ. Wewe ukiwa na Kristo umetosha. Bwana asifiwe. Wewe ukiwa na Kristo umetosha. In other words, you and Christ are more than majorities.
Amen.
Yaani wewe ukiwa na Kristo mko wengi. Yaani ukiwa na Kristo mko wengi. You are more than conquerors. Bwana asifiwe. Just a faith. Know your worth. Jua thamani yako. Ukitembea unajua ya kwamba wewe na Kristo mko wengi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi siku moja nilikutana simba. Simba, simba yuko hapa. Simba mla watu, simba. Wachana stori nyingi, simba wa ukweli. Na hii siongei hadithi, na waelezea kitu ambacho ilitokea live kwangu. Saa 2:30 usiku nilikutana na simba. Simba ndiye huyu na mimi ndiye huyu, na jembe liko hapa, naingia maendeleo shambani kule maeneo ya Tana River. Kutana na simba, kumwangalia hivi, macho yake yanawaka. Nikamwangalia na jembe langu liko hapa kubwa sana. Nikamwangalia, nikamwangalia kama nusu saa, ikafika saa 3, nikaona aondoke, nikaamua kupiga hatua. So vile jembe liko hapa, nimesimama hivi, nikaamua kupiga hatua kwenda na yeye yuko hapa, nikaamua, nimesimama dakika 30. Si hata wewe unachoka dakika 30 kusimama? Si unajua dakika 30 mpaka pia ujishike namna hii. Sikujishika, jembe liko hapa, mkono mwingine ulikuwa hapa. So nikaamua, nikasema vile jembe iko hapa na huu mkono uko hapa, napiga hatua kwenda mbele namna hiyo, na nikapiga hatua kwenda mbele, angalia nyuma, nikaona amegeuza kitu, ananiangalia, ananiangalia, nikaenda mpaka nikatokomea, alafu nikazunguka hivi, Nikazunguka kwa mtu alikuwa anaitwa Ngoeka. Sema Ngoeka. Alikuwa na mandizi mengi sana. Mama anamjua, mamangu yuko hapa. Anaitwa Ngoeka. Hii ni story ya ukweli. Nikazunguka kule nikajua sasa ile harufu yangu haimuendei. Nikazunguka nikatokezea kule nikaenda nyumbani. Nikarudi nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Niliamini wakati nimuona huyu simba ya kwamba Mungu ako na mimi na hata niacha hata niangamie.
Yes.
Haleluya. Anasema hakukubali mfupa wa mwenye haki kuvunjika. So accept God's love. Ya mwisho, embrace your purpose. Embrace what? Embrace what? Kumbatia madhumuni yako. Jua madhumuni yako kama binadamu, madhumuni yako ni gani hapa duniani? Bwana asifiwe. Hebu angalia mtu hapo, muulize, unajua madhumuni yako hapa duniani ni yapi? Eh? Angalia tu jirani, gusa jirani yako hata kama amelala, unajua wengine wanalala tu. Hawakulala usiku. Gusa jirani yako, muulize, unajua madhumuni yako hapa duniani? Maana kila mtu alikuja na madhumuni yake. Eh? Na kama hujui madhumuni yako hapa duniani, jaribu utafute vile uwezavyo kwa njia zote ujue madhumuni yale Mungu alikuleta nayo hapa duniani. Mungu hakukuleta hapa kula kiswenya na sima ama matumbo na nini na sima ama mchele na nini na pilau, sio? Taja kile wataka kutaja. Mungu hakukuleta hapa kwa sababu ya hiyo. Tafuta kujua madhumuni ambayo Mungu alikuletea hapa duniani ni yapi na amekuweka hai kwa nini? Maana kila kitu kinafaa. Hata ukienda nyumbani, kila kitu pale kwa nyumba yako vile umepanga kila kitu kwa madhumuni yako na unajua kazi yake ni nini. Kwa hivyo, know your worth. Bwana asifiwe. Know your purpose. Knowing your value allows you to walk with confidence. Knowing you are equipped for the task ahead. So ukishajua ya kwamba wewe thamani yako ni gani, unatembea kwa ujasiri. Bwana asifiwe. Unatembea kwa ujasiri. Bwana asifiwe. Siku moja nilienda ofisi moja kubwa sana ya sheria hapa Kenya. Hapa Kenya nilienda ofisi moja ya sheria kubwa sana, na nilienda na mkubwa wangu ambaye yuko mbele yangu. Sasa tulipokuwa tuko pale, mimi nikajua haki yangu, nikajua thamani yangu. So wakati nitembea kwa zile ofisi, nasalimia wale watu wako pale, askari, kuna askari pale, kuna wanajeshi wako na makofia mekundu, habari zenu, mzuri. Na naingia huku, naingia huku, nauliza fulani ni nani, naambiwa ndiye huyu. Oh, habari yako, mzuri, habari za hapa, mzuri, nilikuwa nahitaji ABCD. Anaambia oh, sawa sawa, lete ni na ananihudumia. Ulikuwa unatakaje ingine? Naambia sasa next ni wapi? Anaambia nenda pale. So yule bosi wangu tulipofika mahali akawa ananiuliza, na wewe mbona unatembea kana kwamba hapa ni kwako na unajua kila mtu? Nikamwambia because I know my work, I know my purpose.
Yes.
Ukijua madhumuni yako na ujue purpose yako, ujue thamani yako, utatembea kwa ujasiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo ukiitwa State House na uhakikishe kwamba ni rais ndiye amekuita, ukifika pale utafika pale ukiwa na wasiwasi? Na ulizo utafika pale ukiwa na wasiwasi? Mbona hamuongei? Kwani mmenyeshewa asubuhi? Nauliza, ukijua rais amekuita State House leo, ukifika pale utafika pale na wasiwasi? Utafika pale kwa ujasiri. Unatembea kwa ujasiri, maana unajua thamani yako ni gani na madhumuni yako ya kuja pale ni ya. Amen. Alafu kumbatia hayo madhumuni, uyaangalie kuwa hivyo. Bwana asifiwe. Kuna wakati mimi nilikuwa siwezi kufanya jambo fulani, bali nilipojua nalifanya kwa ujasiri, mpaka mtu akiniangalia ananiuliza, my friend, haya mambo unayatenda vipi? Namwambia kwa sababu najua majukumu yangu. Bwana asifiwe. Kwa mfano kama uko hapa na hujui kutengeneza chocolate, si ndio? Ni mfano nawapa.
Ujue kutengeneza chocolate, uambiwe ni hivi na hivi na hivi. Utatengeneza mara ya kwanza, utatengeneza na uoga uoga. Ni hivyo ama sivyo? Ni hivyo ama sivyo? Watengeneza na kauoga huo, na ukishatengeneza alafu ikuwe mbaya kidogo, ambiwe hapana, ni hii uliweka kidogo, hii uliweka nyingi, alafu ambiwe kesho tutafanya hivi, hii weka hivi, hii weka hivi, hii weka hivi, hii weka hivi, alafu kesho ujaribu hivyo kwenye maonyesho, uweke uone imekuwa sawa. Eh? Bwana asifiwe. Kesho kutwa utatengeneza kwa ujasiri, kwa sababu unajua thamani yako ni ufahamu wa kutengeneza hizo vitu. Bwana asifiwe. So embrace your purpose, knowing your value allows you to walk with confidence. Watembea kwa ujasiri. Nilitembea kwa hizo ofisi Nairobi za sheria, kutoka hapo kurudi hapa Malindi, tulipoenda mkao lile bunge kubwa, tumekaa hapo na wakubwa wako mbele zangu, wakawa wanaelezea ile mkubwa wangu anaelezea, tulienda katika hiyo sheria house na huyu ndugu yetu Reverend Reuben, yani aliongea Kizungu kikaisha, akaongea Kiswahili kikaisha, na akamaliza stori zote, na wale alikuwa wanaogopewa na waona akamalizana wao, na tukamaliziwa hivi, bado watu wa hii. Na akarudi akauliza muda wa hiyo hatua ni muda gani? Imagine I went back. I went back nikamwona commissioner na nikamuuliza ni muda gani? Akaniambia miezi 3. Nikamwambia hapana, miezi 3 si kidogo. Akasema wacha tufanye 5, lakini nikamwambia lakini sheria inasema ni ngapi? 3. Bwana asifiwe. Ndio sasa hivi wanakimbizana hiyo issue. Wamalizane nayo na pia imeisha this week. Jina la Bwana lipewe sifa. So ukijua thamani yako, ujue madhumuni yako ya kuwa mahali fulani, unatembea kwa ujasiri. Amen. Unatembea kwa ujasiri. Knowing you are equipped for the task ahead. Ukijua ya kwamba wewe umejihami kwa ajili ya mambo haya. Na mtu akikuuliza swali, uko tayari kujibu? Uko tayari kufanya nini? You are precious and honored in God's sight. Isaiah 43 verse 4 inasemaje? Yule ako na kitabu kitakatifu. Isaiah 43 verse 4 inasemaje?
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu,
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu, ehe,
na mwenye kuheshimiwa,
na mwenye kufanya nini?
Kuheshimiwa, nami nimekupenda.
Ehe, Nami nimefanya nini?
Kupenda.
Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Amen. Mungu atalete watu kwa ajili yako. Mungu atalete msaada kwa ajili yako. Mungu atakuza watu kwa ajili yako. Mungu atainua watu kupitia wewe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nikimaliza nina hadithi. Bwana asifiwe. Kuna rafiki mmoja ambaye anamtambua na watu wanamjua kama Pastor Lai. Watu wanamjua kama nani? Mimi simjui kama Pastor Lai, namjua kama Baba Lai, Bishop Lai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na huwa nasikiza mafundisho yake. So one day akawa anafundisha, anatueleza ya kwamba alipatiwa zawadi. Alipatiwa nini? Zawadi. Zawadi hii ilikuwa ni ya nini? Ilikuwa ni ya saa, akaivaa mkononi. So hakujua thamani ya hiyo saa, akakaa na hii saa kwa miaka. Siku moja, bahati mbaya, mshipi wa ile saa ukakatika. Tunaelewana? Na akauliza, hii saa naweza pata fundi wa saa wapi, fundi mzuri? Akaambiwa, nenda mtaa fulani, ukifika utakuta mafundi wa saa watakutengenezea. Akaenda akapanga siku, akaondoka. Alipofika akafika hapo, akasimama, anapigwa na jua kwa nje, akasimama pale kwa unajua wale mafundi wanakuanga na kama vioski hivi, unasimama nje, yeye ako ndani, na nje pengine hata unanyeshewa ama unapigwa na jua. Si tunaelewa hiyo? Sasa amesimama pale pale kwa dirisha nje, akasema, "Hii saa yangu imeharibika, naomba mnitengenezee." Yule fundi akaishika kwa uoga, alikuwa anatetemeka mikono, akamuuliza, "Mbona unatetemeka mikono?" Akawa anaishika, anaishika, anaigeuza, akamwangalia, akamwangalia, alafu akamuuliza, "Hii saa ni yako?" Yaani anamwangalia Bishop Lai na anaangalia ile saa, anamuuliza kama hii saa ni yako kweli. Akamwambia, "Ndio, ni yangu." Akamuuliza, "Umetoa wapi?" Akamwambia hivi, "Hii saa si umesema ni yako? Eh, fanya hivi. Unaona hii njia, nenda nayo. Ukifika pale mbele utaona kitu fulani, piga kona hivi. Ukipiga kona hapo utaona jina ya hii saa. Ukiona jina ya hii saa, nenda tu uingie hapo, alafu atakushughulikia." Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akaenda vile aliambiwa. Alipoenda akaona hiyo saini, akapiga kona, akaona jina ya saa. Sitataja jina ya saa, akaiona. And this is a true story, ni ya ukweli. Akaona jina ya hiyo saa. Alipofika kuna kioo ambacho kiko tinted kidogo, akaona pameandikwa push, akasukuma mlango akaingia ndani. Alipoingia ndani akakaribishwa kwa kupewa mkono na akaambiwa keti hapa. Alipoketi akaulizwa, utakunywa kahawa ama utakunywa chai ama utakunywa soda? Na sasa anaulizwa hivyo, air condition inapiga ile jua ya nje, sasa ameisahau. Mbona hatuko pamoja? Jua la nje amefanya nini?
Ameisahau.
Joto la nje amefanya nini?
Ameisahau.
Sasa akagundua kumbe hii saa imeandikwa jina lake pale kwa mlango ni ya thamani kubwa, na akaulizwa tunaweza kusaidia namna gani? Maana alisema nipatie kahawa. Sasa anakunywa kahawa polepole, anaulizwa tukusaidia namna gani? Akasema hii saa yangu imekatika hii kanda yake. Akaulizwa, ah, sorry. Ikachukuliwa, ikaenda ikaingizwa mahali, ikasafishwa mzuri, alafu akaambiwa tulia kidogo, unashughulikiwa. Akaulizwa majina, yakaandikwa kila kitu, akapewa karatasi, akaambiwa keti hapa. Ukimaliza kahawa ingine iko, unaweza kujiwekea hapa wewe mwenyewe. Na kaya condition kanafanya nini? Akaanza kujua kumbe mimi nimevaa kitu ya thamani katika mkono wangu. Yaani imagine saa hata umefika hujalipa kitu, lakini unakunywa kahawa na uko katika ofisi ambayo inapiga air condition. Wewe huwezi jisikia kwamba wewe ni wa klasi? Nauliza, huwezi jisikia kwamba wewe ni wa klasi? Nauliza, huwezi jisikia kwamba wewe ni klasi kubwa? Unaweza. Saa ikatengenezwa, ikatengenezwa, akapiga mahesabu, akajiuliza, ah, kumbe hii saa ni ya thamani namna hii, kumbe mimi na mimi ni wa thamani. Ah, ndiye akagundua kumbe hii saa niko ndani ya inaweza fanya nikapewa heshima. Na alipomaliza kutengenezewa, akaambiwa hii saa ililipiwa hii service siku ile ilinunuliwa. Kwa hivyo hulipi kitu, ililipiwa service siku ile ilinunuliwa. Na alipokaa akaulizwa, sasa tumemaliza kutengeneza, vaa saa yako. Akavaa saa yake, akaulizwa, so tukusaidie na ingine nini? Akasema, ah, wacha nikaekae hapa kidogo alafu niondoke. Akaambiwa, sasa kama unataka lunch, lunch unaweza enda pale kwa kula. Akajigundua, ha, kumbe niko na kitu cha thamani. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo vile Wakristo wengi tulivyo. Wewe ni Mkristo, wewe umeokoka, wewe uko na wokovu ndani yako, lakini thamani ya hiyo wokovu yako hujui. Si unaona vile mmenyamaza sasa? Thamani ya wokovu huijui. Watu wa dunia wakilia na wewe unalia, maana hujui thamani ya wokovu ulio nayo. Watu wa dunia wakilia na wewe unalia, wakilalamika na wewe unalalamika kama wao. Ni vizuri kujua thamani yako, ni vizuri kujua thamani yako. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie jua thamani yako. Mbona humwambii wewe? Ukiona mtu hakwambii jua ako na issue.
Mwambie mtu, jua thamani yako.
Jua thamani yako.
Yes. Una Ukristo lakini Ukristo haukusaidii. Maandiko yanasema kwamba Yesu alituambia ombeni mtakalo lote, nanyi mtafanya nini? Mtatendewa. Lakini huombi kwa sababu hujui thamani ya wokovu ulio nao. Know your worth. Bwana asifiwe.
Amen.
Know your
Worth.
Narudia tena. Know your
Worth.
Narudia tena. Know your
Worth.
Know your worth. Jua thamani yako, hata ukitembea hivi hapa duniani, jua wewe ni wa thamani na ulinunuliwa kwa damu ya Yesu ambayo ni ya thamani kubwa, na hakuna kitu kilicho na nguvu kushinda damu ya Yesu.
Amen. Amina.
Mungu wa amani awabariki sana.
Amen.
Thank you.